Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Abubakar Kunenge amefanya ziara ya kushtukiza usiku wa manane kwenye miradi mitatu mikubwa ikiwemo ujenzi wa machinjio ya kisasa Vingunguti, soko la Kisutu na ujenzi wa stendi ya kisasa ya Mbezi Luis kujionea kama agizo alilotoa ya kufanya kazi usiku na mchana linatekelezwa. Akiwa kwenye ujenzi wa machinjio ya kisasa Vingunguti na soko la Kisutu, RC Kunenge amekuta agizo la kufanya kazi usiku na mchana halijatekelezwa, jambo linalopelekea mradi huo kushindwa kukamilika ndani ya muda uliopangwa na kuleta kero kwa wananchi. Kutokana na ukiukwaji wa maagizo hayo, RC Kunenge ametoa maagizo matatu mazito kwa manispaa ya Ilala ikiwemo kuhakikisha mkandarasi anapigwa faini kwa kushindwa kukamilisha ujenzi ndani ya muda kwa mujibu wa mkataba na kumchukulia hatua za kinidhamu msimamizi wa mradi pamoja na kumwajibisha mhandisi wa manispaa hiyo kwa kushindwa kusimamia kazi yake. Aidha, RC Kunenge amemwelekeza mkurugenzi wa manispaa hiyo kumpatia mapendekezo ya jinsi gani watakamilisha miradi hiyo kwa haraka ili iweze kuwa msaada kwa wananchi. Pamoja na hayo, RC Kunenge ametembelea ujenzi wa stendi mpya ya Mbezi Luis na kukuta kazi inafanyika usiku na mchana, ikiwa ni utekelezaji wa agizo la Rais Dr. John Magufuli alilotoa wakati wa hafla ya uwekaji wa jiwe la msingi na kuagiza mradi ukamilike kabla ya mwishoni mwa mwezi Novemba. RC Kunenge amesema siku ya leo Oktoba 18, jumla ya makontena 13 yenye vifaa vya ujenzi wa stendi ya Mbezi yaliyokuwa yamekwama bandarini yataanza kutoka baada ya kufanya mazungumzo na viongozi wa wizara na mamlaka ya mapato TRA. Sanjari na hayo, ametoa wito kwa taasisi zote za serikali zinazohusika kufanikisha miradi kuhakikisha wanafanya kazi kwa kushirikiana ili miradi iweze kukamilika kwa wakati. Mapema mwezi huu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli aliweka jiwe la msingi katika ujenzi wa stendi ya kisasa ya mabasi yaendayo mikoani pamoja na nchi jirani, ambapo katika hafla hiyo ya uwekaji jiwe la msingi alimtaka mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam kuchangamka na kusimamia miradi kwa ukali na asiwe mnyonge.